Naye anasema ndipo akaleta watoto wadogo ili aweke mikono juu yao na kuwaombea, wanafunzi wake wakemee. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao.
Tena neno la Mungu linaendelea kusema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana hiyo ufalme wa Mungu ni wao, wala msiwazuie. Haleluya. Neno linatuonyesha ya kwamba ni kiasi gani watoto wana uthamani kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Ni kiasi gani watoto wana uthamani kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Watoto ni jeshi kubwa kwenye ufalme wa Mungu. Watoto ni jeshi kubwa kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Ninyi watu wazazi, msiwadharau wazazi watoto wenu. Haleluya. Wafundishe tabia njema watoto wenu. Haleluya. Tunaenda upande wa wakubwa. Tunaenda kusimamia neno la Mungu linatoka katika Samueli 3 mstari wa 11 mpaka 14. Samueli 3 mstari wa 11 mpaka 14. Samueli wa kwanza mstari wa 3 11 mpaka 14.
Samueli wa 3:11. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake yatamwasha. Mstari wa 12. Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyosema juu ya Eliya katika habari ya nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho.
Haleluya. Hapa tunaongea na wazazi. Lazima wazazi tuwakanye watoto. Haleluya. Mkanye mtoto asitende dhambi. Haleluya. Watoto wanapokosea, wazazi tuwakanye. Haleluya. Tusiwalee watoto katika dhambi. Haleluya. Mkanye mtoto anapokosea. Kuna wazazi wengine wakanye watoto wao humu ndani. Haleluya. Ewe mzazi, mkanye mtoto. Mtoto anapotenda Inatupasa tuwe wanyenyekevu kwenye utoto wetu. Haleluya. Ukiwa mnyenyekevu kwenye ukiwa mdogo hivyo, utamwona Mungu. Haleluya. Haleluya. Tusimame kama sadaka.